BMG pamoja daima.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekutana siku ya leo. Hili jambo tumelisubiri muda mrefu, na mtakumbuka kama alivyosema Profesa Msanjila, mjadala huu wa masoko ya madini asili yake ni Mwanza na ni hapa hapa Rock City Mall. Kwa hiyo kufungua soko hili leo ni kama vile mtoto amerudi nyumbani. Lakini mimi Mheshimiwa Waziri niseme tu, Mwanza kihistoria kama alivyosema Katibu Mkuu Profesa Msanjila ndio habu kubwa ya biashara ya madini kihistoria. Kama vile tunavyoona Antwerp, tokea dunia iumbwe hapajawahi kuuzwa, hapajawahi kuchimbwa diamond. Lakini kila siku asubuhi na jioni watu wote tunaenda kwenye internet kutizama bei za almasi zilizoko Antwerp. Mwanza inawezekana tusiwe na madini mengi kiasi hiko kama maeneo mengine, lakini unapozungumzia soko na nguvu za soko, siku zote zitakuelekeza Mwanza unapozungumzia madini. Na mimi nashukuru sana kwamba wizara, tume na wadau wengine wote soko hili wanalitizama kwa sura hiyo. Sisi tunaiona kama dhamana kubwa, na sisi tutafanya kazi si kama Mwanza, tutafanya kazi kwa dhamana hiyo ya picha hiyo ya kitaifa, kwamba tuweze kutengeneza mazingira mazuri ili hata sisi kama nchi tuwe na eneo ambalo madini yanapata bei kubwa ili kusaidia wachimbaji wetu, na mwisho wa siku kuondoa hii sitofahamu inaonekana kwamba kama taifa tunapoteza sana rasilimali na mapato kutokana na sekta hii. Kwa sasa kwenye mkoa wetu tuna watu wenye leseni za utafiti haswa kwenye dhahabu 57, leseni ndogo za uchimbaji 356, uchimbaji wa kati 13. Lakini kama ambavyo ndugu yangu Yetsi alisema hapa, tuliyemwona ndugu yetu kutoka Australia, tunategemea muda si mrefu utafunguliwa mgodi mkubwa wa Nyanzaga ambao karibu ni size hiyo hiyo ya Geita, ya Kahama na maeneo mengine ambayo tunayafahamu. Kwa hiyo tunategemea kwamba sura ya uchimbaji itabadilika. Lakini niseme tu kwamba tumetenga maeneo madogo madogo mengi kwa ajili ya wachimbaji wadogo, kwa sababu serikali yetu inasema lazima tutizame nafasi ya wananchi wetu walioko chini. Kwa maeneo kadhaa yametengwa, na sisi tukuahidi Mheshimiwa Waziri, tumekuona ukiyawekea nguvu, na sisi tutaendelea kuweka nguvu zaidi kwa ajili ya wachimbaji wadogo ambako wananchi wetu wapo. Na niseme kwamba sisi kama mkoa, eneo hili tumeliona ndio eneo muafaka zaidi, lakini hapa ndio eneo la kuanzia ambalo litaendelea. Lakini ndugu zetu wa Rock City Mall wametupa eneo la basement ambalo Mheshimiwa Waziri nafikiri kabla hujaondoka tutakupitisha, ambako sasa kwa maana ya shughuli kubwa zaidi ya uuzaji ndio litakuwa eneo la kudumu, na baadaye eneo hili lililopo sasa litakuwa na eneo zaidi kwa ajili ya shughuli za usonara na kuongeza thamani. Kwa hiyo tumefuata maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais tumemuelewa sana nia yake. Mwisho wa siku ni kwamba nchi ifaidike na Watanzania wafaidike, na sisi ndio mwelekeo wetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana, nikianza na Mheshimiwa Rais kwa mwongozo na maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akitupa. Lakini la pili, wewe uliyepewa dhamana ya madini umekuwa mwepesi sana wakati wote kutusaidia pale tunapokwama. Lakini katibu mkuu, tume ya madini wamekuwa ni watu ambao wamekuwa ni wa msaada mkubwa. Lakini nichukue fursa hii kuwapongeza mikoa yote ambayo imezindua masoko haya ya madini. Sisi tuahidi tu kama Mwanza kwamba katika mwelekeo wetu sisi tutajitahidi kutoa nafasi ya kuwa lile soko kuu, pamoja na kuwa na masoko yote mikoani, lakini Mwanza tuko tayari kubeba dhamana hiyo kwa faida yetu, Sote.
BMG, pamoja daima.